Ramon TV.
Tale. Yes bwana, mambo vipi? Naitwa Gift Mario na hii ni RTV Tanzania. Sasa niko Mabibo sokoni. Hapa nimekuja kufanya ishu moja tu. Nimekuja kufanya challenge na wanangu, wafanya biashara, watu wanaopiga kazi hapa sokoni, lakini pia kuna baadhi ya wanafunzi wanapita maeneo haya kwa sababu hapa ni karibu sana na chuo cha NIT. Swali langu ni moja tu, nataka kujua, je, watu wanaofahamu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii? Swali letu la leo litakuwa je, Gwajimalization ni kitu gani? Mtu anatakiwa kujibu kwamba ni kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akizindua ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2025 2030 akiwa Dodoma. Akijibu hivyo, shilingi 10,000 za Kitanzania zitakuwa za kwake, na kama ni mfanyabiashara basi sisi tutachukua biashara yake. Kama unavyoona nimejiandaa na hapa naomba wasijibu, wakijibu nimeingia sala. Wakijibu nimeingia sala, wasijibu. Tulia hapo hapo usiondoke. Bwana, kuna mwanangu hapa naona anauza mayai. Bwana, mambo vipi? Kama kawa.
Kama kawa.
Shwari. Mayai shilingi ngapi?
Shwari kabisa. Yai moja ni 500.
500. Hapa jumla kuna mayai mangapi hapa juu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ya.
15.
Yeah.
Sasa mimi nina swali moja. Ukiweza kulipatia na kufanya uende ukalale.
Yeah.
Yaani nanunua yote ya juu na ya chini. Yote haya.
Yeah.
Sawa.
Uliza.
Uko tayari?
Nipo tayari, uliza.
Unajua vitu?
Yeah, uliza.
Sawa, Gwajimalization ni nini?
Hapo umeniacha hoi kidogo.
Hapo uweze elewa.
Kwa sababu nisijasoma.
Ai, kwamba kwa sababu hujasoma ndio maana.
Nisijasoma ndio maana kwa hilo swali ulioniuliza umeniacha hoi kidogo.
Sawa. Bwana amekosa zawadi yetu. Ulikuwa ukishinda na nanunua hiyo zote, lakini sasa mimi naomba nimbadilishie swali. Nitakuuliza swali moja. Ikiwa sawa, wewe una ndugu? Una ndugu vizuri?
Ndugu ninao.
Ikiwa mume wa dada yako unamuita shemeji, je, mume wa mama yake na dada yako wewe utamuita nani?
Baba.
Baba. Safi. Bwana amepata. Sasa kwa sababu alishindwa swali letu la msingi, hatumwachi hivi hivi, si ndio? Tutakuchapa hapa, tutakuchapa 2000. Una smartphone?
Sina.
Hauna.
Yeah.
Sawa bwana, hana smartphone ila haitakiwa awe ametufollow kwenye akaunti zetu, lakini haina shida. Sisi bwana tutaondoka na mayai. Nyuma ya kamera hapa kuna wadau, kwa nitamuuliza. Bwana unatumia mayai? Unatumia mayai? Sawa bwana, sisi tutachukua mayai matatu. Haya matatu afu moja ndakupa 2000, matatu utatuuzia, jelo utabaki nayo. Kwa sababu umekosa swali letu la msingi. Ila ungepata swali la msingi ingekuwa vizuri sana. Bwana utatumenyea basi hapo mayai matatu, moja utabaki nalo. Bwana tunaendelea. Mtu wa kwanza ameanza kuipruni shilingi 10,000 yetu ya kwanza. Alikosa swali letu la msingi. Tutamtafutia swali jingine mtu mwingine. Lakini kwa sababu anafanya biashara, ikabidi tusapoti biashara yake kwa kuchukua mayai manne. Lakini sisi tutatumia matatu kwa sababu tuko watatu. Nyuma ya kamera ni Drake sambamba na Amani. Lakini ukimuita Dizola huwa anapenda sana. Tulia hapo hapo, kazi ndo kwanza inaanza. Tutawapata tu. Ajali. Huko utapata ajali. Kuna magari. Kuna magari, usinikimbie. Wewe usinikimbie. Huko kuna magari, usinikimbie. Ukinikimbia huko kuna magari. Mambo. Pole, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Natasha.
Nani?
Natasha.
Sikusikii nani?
Natasha.
Natasha. Mbona kwanza unikimbie? Unaogopa maiki? Eti Natasha.
Hapana.
Unasoma chuo?
Ndio.
Mwaka ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kozi gani?
Biarara.
Unatokea kaskazini.
Ndio.
Niulize nimejuaje?
Meno. Meno.
Okay, sawa. Napenda sana wadada wenye meno kama ya kwako. Ongea.
Asante.
Bwana, mimi nina swali. Swali langu ukipatia nakupa hela. Sawa. Cha kwanza ushaisikia RTV? Hujaisikia? Una simu kubwa au simu ndogo? Haina shida. Utaenda kutafuta hapo. Swali langu tu ni moja. Gwajimalization ni nini? Au ulishaisikia hichi kitu?
Hapana.
Kwa Gwajimalization wewe hapa hujaisikia. Aya, sawa sawa. Sawa sawa. Nina swali jingine.
Unapenda mpira?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Yanga ilianzisha mwaka gani?
Sijui.
Eh? Kweli unataka hela yangu?
Mimi shabiki tu, sio shabiki mbali.
Nitakutajia jina la mchezaji afu unaniambia anachezea namba ngapi. Sawa, tukubaliane. Musheli anacheza namba ngapi?
Saba.
Namba?
7.
Namba 7. Sawa, njoo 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 njoo. Sijamalizana na wewe. Sijamalizana na wewe. Sijamalizana na wewe. Sijamalizana na wewe. Okay. Kwanza umekosa. Hakuna swali mpaka sasa hivi uliopata. Au nikupe hela ndio ikuongezee nguvu. Hii hapa. Ishike. Ishike kabisa. Ukishindwa unanirudishia. Sawa. Haya. Umekosa maswali yangu matatu ya msingi ambao ulitakiwa kuondoka na shilingi 10,000. Nakupa swali la kawaida. Wewe lunch yako na dina unatumia shilingi ngapi?
3,000.
3,000. Kwa asubuhi, mchana unakula shilingi 1500 na usiku 1500. Unakaa hosteli au nyumbani?
Nimepanga.
Umepanga. Okay, sawa. Swali langu tu ni moja, usifikirie. Yaani nikikuuliza nikimaliza kukuuliza unanijibu. Tunakubaliana?
Ndio.
Ikiwa mjomba wake na mama yako kwa kuwa ni babu, mume wa dada yake na baba yako, wewe unamhitaji nani?
Bibi. Bibi.
Bibi. Get out of here. Namba yangu. Namba yangu. Njoo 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 njoo. Sawa, nakupa ofa tena ya mwisho. Kila swali ninalokuuliza umekosa. Ikitokea umenifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram na YouTube, umesubscribe na kuachia hii hela. Ushaifollow? Kwa kiufupi wewe hii hela inakukosa. Ya basi, chukua simu yako hapo na follow. Ili kesho tukionana usije ukakosa hela tena. Instagram. Eh bwana ananifollow na wewe mtazamaji ambaye hujanifollow, madhara yake ndo haya, watu wanapishana na hela. Yaani watu hela wanazikimbia wenyewe. Mtu anakosa maswali, Musheli namba 7, nampa nafasi ya kunifollow, angekuwa angeondoka na kitita chake, ila kwa kuwa amekosa basi ngoja tu ili na wakati mwingine andika RTV Tanzania, Space Tanzania. Hii hapa. Kwa kuwa mwaka wa kwanza najua tutakutana tena. Ukiniona wewe nifuate niulize swali. Twende YouTube bado. Twende YouTube. Andika RTV tena. Tanzania unaandika TZ. Da, usiache kututazama sawa? Oa mwanangu kama ka. Oa shwari. Naweza kuzungumza kapiga interview.
Niko out of mood bro.
Eh?
Niko out of mood.
Au kwa sasa sisi ndo malengo yetu. Mimi nakuuliza tu swali jepesi unisaidie.
No, yani ningekuwa nipo kwenye
Yaani kidogo tu wewe. Hivyo hivyo kwenye mudi hiyo. Mimi naamini utanisaidia.
confuse, naweza jana ni confuse.
Kweli mimi utanisaidia. Naomba tu unipe ushauri tu. Ushauri tu. Nataka tu unipe ushauri mwanangu. Nikuulize.
Let us.
Wewe ni ushauri gani ambao ushawahi pewa kwenye maisha yako ambao bado una sustain nao mpaka sasa?
Ushauri. Labda tu yani ushauri ambao tuseme ambao nishawahi kupewa labda ni kuwa makini tu basi.
Kaambiwa uwe makini.
Katika vitu vingi vingi tu.
Katika lifestyle uwe makini.
So na wewe
Kwa hiyo ndio hivyo tu.
kwa na wewe kwa ushauri ambao unaweza ukawapa vijana wenye umri kama wa kwako kwamba ni wawe makini.
Yeah, unapoambiwa kuwa makini maana yake sasa hapo inategemeana na uwe makini katika kitu gani. Yeah. Sasa sijajua katika vijana unalenga kwamba niwaambie nini wawe makini kwenye kitu.
Kwa hiyo yani ni ushauri tu chochote kwenye chochote. Unajua ujana wanasema maji ya moto na tunaoungua ni sisi. Na wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo tusitegemee atakuja kutushauri mzee ambaye yeye amezeeka. Ila mimi naamini kijana kama wewe ukisema hivyo tunakusikiliza kwa sababu na wewe kwenye hayo maji ya moto na wewe unaungua kama ambavyo tunaungua sisi.
Yeah, unajua ushauri unatolewa na mtu yeyote.
Yeah.
Sasa mimi naamini sana katika ushauri katika mtu ambaye ameenda kidogo age. Maana yake huyo ameyapitia yote. Kwa mfano mimi ninayoyapitia sasa hivi ameshayapitia, kwa ameshakuwa na experience kubwa. Kwa hiyo na mimi nikiwa na shauri ni kidogo tu. Kwa ujumla tu ni kwamba yani tuwe makini katika lifestyle. Unajua vijana tunapitia mambo mengi, si unaelewa? Kwa hiyo tuwe makini tu, unachokifanya uwe makini nacho basi.
Bwana, shukrani sana.
Sasa
Wewe wanakufahamu vipi? Wanakufahamu vipi?
mimi kwa majina au mimi naitwa Aridi.
Sasa bwana, sisi naomba video yako tuipost.
Video. Sema waga sinaga hizo sana, ndo maana nimekwambia niko out of mood. Sinaga ile ku expose kwenye media sana. Sasa hapo sijui itakuwaje.
Wewe unaturuhusu au?
Hapo mngefanya before.
Yaani sasa hivi no, kwa sababu sasa hivi sisi hatuendi live.
Mngeniuliza before.
Kwa hiyo ukitukataza tunaweza tukafuta. Kwa sababu unajua wewe ndio mwenye mamlaka.
Msipost. Msiposti.
Si post. Sawa, mimi nitakaa nao. Basi naomba nisaidie kitu kimoja. Naomba utufollow kwenye akaunti yetu uwaone ushauri wa watu wengine.
Okay.
Sawa.
Sasa sio unatumia nani?
Kama simu yako iko hapo tunaweza kufollow hapa sasa hivi.
Niambie tu kwamba ni vipi nitaingia.
Hauko kwenye mudi. Utakapokuja kwenye mudi utakuwa ushasahau vyote kuhusiana.
Hamna, mbona hapo mmeniconvince, nimewaelewa. Kwa hiyo nyinyi niambieni basi nitaingia.
Ndio anza chukua tu simu sasa hivi unanilia.
Hamna, wewe nielewe, mimi nitaingia nitakufollow. Mimi waga ni mwaminifu, ndio maana nimewaelewa, nimefanya interview basi.
Sawa. Tunaitwa RTV Tanzania kama ambavyo imeandikwa.
RTV Tanzania.
R.
Imeshajua.
Bwana, shukrani sana.
Ah, poa.
Kwema. Kama mzee. Habari. Oh, naomba nipige story na nyie wanangu. Kidogo tu wanangu. Sifanyie hivyo. Wala challenge wanatukataa. Sio mbaya. Sio mbaya.
Nanipa hela.
Mimi nakupa hela. Nakupa hela ukinijibu. Yaani mimi nakupa shilingi 10,000 unaishika kabisa.
Nipe 5,000. Ah, nipe.
Ila sharti tu upatie jibu la swali langu.
Ah, nipe kwanza hiyo 10,000 bwana.
Nishike mimi.
Nipe 10,000.
Nishike mimi.
Nampa ashike.
Mpe. Yaani hiyo 10,000 hilo swali nikikosa una 5,000 nabaki nayo 5,000 nakupa. Panaanza kuchangamka. Hiyo 10,000 nipeni jamani.
Mbona nisikilize. Kwani umeona unazo hizo hapo za kwako?
Ah.
Nataka nikuongezee 10,000.
Haya.
Ila kwa masharti.
Masharti gani?
Nakuuliza maswali mawili.
Swali gani?
Sawa? Ukiweza kujibu swali yote mawili, 10,000 unabaki nayo. Na nampa huyo ashike.
Ah, mbona anasema ni moja? Bwana, hebu lete 10,000. Nani? Mpe.
Nakupa unishikie, sawa? Wadreki. Nataka kupigwa hapa, kwa hiyo utanisimamia. Nimempa huyu ashike hela, endapo huyu atapata maswali ambayo utamuuliza.
Yasiyo ya kudhalilishana.
Ni maswali tu. Swali langu la kwanza.
10,000 umeshika.
Ikiwa swali langu la kwanza, ikiwa umetufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii yote miwili, Instagram na YouTube, hela unabaki nayo.
Ah, eti mpaka ni wafollow. Kwa ni wafollow size?
Ukiwa ulishatufollow kabla hujatufollow.
Ah, sasa sijawafollow sasa. Hiyo hela yenyewe swali la pili.
Hiyo nani gani?
Wewe umetufollow?
Hapana.
Ah, niangalie. Naweza kaa nimewafollow.
Twende tuangalie.
Mambo yasiyo mengi nikakosa kapesa. Hichi kipengele cha simu ukifute. Sijulikani kama nina simu na wazazi.
Sasa wewe unasoma mwaka ngapi?
Nasoma. Wa pili.
Mwaka wa pili, legendary, si ndio?
Mwaka wa tatu bwana.
Watatu.
Ila hicho kipengele cha simu mkifute.
Sawa, haina shida. Wewe mwaka ngapi?
Mitandao
Watatu.
Watatu. Wanangu nawaachia hela.
nini?
RTV Tanzania. Ukiwa umenifollow, siulizi hata swali jingine. RTV Tanzania.
Ala nini? Hivi.
Itakuja tu hii hapa juu.
Sijafollow ehe.
Hujatufollow. Haya. Jirani yako labda akutetee.
Mimi sijafollow.
Na wewe YouTube
Hajafollow.
Bwana, sija follow. Ah, naomba hiyo 5,000.
Tunafanyaje sasa kama hela haujanifollow hela unakosa? Haya.
Unanipa buku.
Nakuuliza, haina shida, haina shida, taratibu. Nakuuliza swali jingine la nyongeza. Gwajimalization ni nini?
Nini?
Gwajimalization
Gwajimalization in terms ya ni kwenye nini?
ni nini?
Amna, sidhani kama kuna concept inaitwa Gwajimalization.
Okay.
Eh, haipo hiyo concept. Ila Gwajima yupo.
Okay. Wewe Gwajimalization?
Kama alivyosema rafiki yangu.
Kama
Hamna concept inaitwa Gwajimalization.
wala hujawahi kusikia popote.
Nimewahi kusikia lakini sio official kwamba inaitwa Gwajimalization.
Wapi, wapi, wapi? No, mimi sitaki kwa masuala ya official, unanichanganya.
Ni kama tu kampeni ambayo inaendelea huko TikTok, huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kama ni kitu ambacho kipo official.
Kwa hiyo Gwajimalization ni kampeni inayoendelea TikTok.
Ni hizo kampeni za kumsapoti Gwajima kwamba na sisi tumsapoti Gwajima kwenye hiyo kwamba hizo mambo yake ya kutetea watu wanaotekwa, ila sio kama ni concept official.
Sawa sawa. Na wewe kama alivyosema shoga yako. Nyie ni marafiki wa muda mrefu?
Naombeni hela. Eh, marafiki sana.
Ah, okay. Mmejuana miaka mingapi?
4.
Wewe umemjua miaka mingapi?
Minne.
4. Sawa. Endapo shoga yako akiwa amekosa, wewe utaathirika kiasi gani na kuikosa hela hii?
Hawezi, tumepata.
Sawa, ngoja sasa niwafafanulie.
Hatujakosa.
Kwanza umekosa maswali yangu yote mawili. Yaani umekosa kitu changu cha kwanza.
Wewe hiyo Gwajimalization ni nini?
Basi Gwajimalization ni kauli iliyozungumzwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 mpaka 2030. Unajua ilikuwa wapi?
Okay. Dodoma.
Sawa kabisa kwamba ilikuwa ni wapi? Ni Dodoma.
Nilikuwa Dodoma.
Ehe, akiwa analenga la kutokuwa na viongozi aina ya Gwajima, ndipo lilipozaliwa neno Gwajimalization.
Okay.
Tuko pamoja?
Aya, buku langu.
Kwa hiyo umekosa. Naomba yangu.
Buku.
Buku.
Ah, shika simu yako. Chukua simu yako.
Ah, hilo buku kwanza, lishike buku kwanza.
Chukua simu yako.
Yaani kwenye maokoto hapo.
Chukua simu yako. Mbona mimi hela nimewapa? Chukua simu yako. Na chukua simu yako. Nenda Instagram.
Lakini kipengele cha simu tumesema tunakitoa. Eh, kipengele cha simu tunakitoa kwanza.
Instagram. Dada anatumia simu nzuri.
Ah, umeanza unanigombanisha na wazazi kijana.
Unatokea Mbeya?
Iringa.
Iringa. Iringa sehemu gani?
Pogoro.
Ipogoro. Unatokea sehemu gani?
Mbeya.
Mbeya sehemu gani?
Kyela.
Kyela. Kamwene.
Ipo wapi? Kamwene.
Unaogaje?
Ndi mnofwela.
Makasi. Twende kwenye RTV hapo. Makasi.
Ale makasi nyenye.
Ah, safi.
Ah, kujibu hiyo makasi buku nyingine. Ha.
Ah, haya si tunajali, tunasalimiana.
Ah, salamu hela.
Sisi ndugu.
Salamu hela. Ehe, niende.
RTV.
Salamu ni pesa dia.
Unaweka nukta. Tanzania.
Mimi nimesha follow. Si.
Exactly. Twende sasa YouTube pia. Sasa ngawapa hela yangu hiyo hapo. Hii. YouTube.
YouTube sina. Sina account.
Ah,
Labda TikTok.
Twende YouTube. Andika RTV Tanzania.
Wewe hapo nikikute kipande cha simu huku kwenye mitandao manini.
What?
Utamjibu mamangu ile simu nilikoikuta.
So umeazima?
Ah, we mamangu haelewi habari za kuazima.
Hii hapa.
Yeah, subscribe.
Ah, naomba hela. Pesa pesa, maokoto, njululu.
Sijajiunganisha huko.
Twende TikTok.
Alafu unaenda kuweka filter kidogo, so unatupost wazima wazima. Nyie mnatugombanishaga. Lete hiyo hela hiyo. Lilifollow haraka rafiki yangu. Mimi nataka buku hilo nipate sasa hivi. Sasa watu wanashangaa nini?
Ah, swali langu la mwisho. Utanijibu?
Umeanza.
Utanijibu? Una mpenzi?
Naye.
Anaitwa nani?
Ah, jina simtaji. Ila ni naye.
Unaogopa kuibiwa au wako wengi?
Ah, watamuiba. Hapo wengi, yuko mmoja.
Yuko wapi?
Yupo dai hii.
Dar es Salaam. Anaitwa herufi ya mwanzo, herufi ya mwanzo.
Ah, jina uambiwi hapo.
Herufi ya mwanzo.
Namficha.
Kwa Iringa hayupo.
Aende Iringa kufanya nini bwana?
Iringa hayupo.
Iringa sina mpenzi. Sijawahi miliki Iringa mpenzi, sina mpenzi, sina mpenzi Mbeya.
Mbe
Sina mpenzi popote. Mpenzi wangu yuko Dar jamani.
ana jina.
Ila jina ndo hana.
Nawe kwako
Sina mpenzi.
uko single.
Ai, mimi ndamtaja.
Sogeza, sogeza kamera hapa.
Ndamtaja.
Hapa ndo ninapopataka. Ehe.
Uko single?
Ila yuko single rafiki yangu jamani.
Uko single?
Uone hata nywele.
Ila kweli
Ah, kwamba angekuwepo
Ningehudumiwa
umependeza.
angenyosha nywele zikae vizuri.
kama rafiki yangu.
Ah, kwa hiyo amehudumiwa sababu anampenda.
Tumeona mimi nina mpenzi. Anahudumia jamani mtoto wa watu.
Sawa. Watu wakihitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Wanifuate mimi.
Wamfuate rafiki yangu.
Haya. Mama, mbona kama wewe unashashia sana?
Nikisema sasa ukitaka uwe mpenzi wa huyo ndio unifuate mimi. Mimi nikupitishe pesa.
Vigezo ni nini? Vigezo ni nini?
Pesa.
Njululu.
Kwisha.
Ah, tunaomba pesa yetu.
Oa mapedeje huko mliko wanangu. Mali hapa.
Tunadai huyu kaka buku yetu, wewe tunaomba hela.
Sawa, zima kamera nianze kumalizana nao hao kwa kilugha.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.